Tukumbushane kwamba lengo la chama cha siasa ni kushika dola, na kwa mujibu wa sheria za Tanzania, ili ushike dola lazima ushinde serikali za mitaa na baadaye uchaguzi mkuu. Sasa tumeshashinda serikali za mitaa na mwaka huu tuna uchaguzi mkuu. Sasa ili kukamilisha lengo la kushika dola, mwaka huu CCM tunapaswa kushinda kwa kishindo uchaguzi mkuu. Kwa hiyo ili tushinde, nimekuja kuwakumbusha mambo mbalimbali. La kwanza kubwa ni uandikishaji katika daftari la wapiga kura. Hiyo ajenda ni kubwa. Mtu unashinda uchaguzi kwa kutangazwa kwa kura nyingi. Kwa takwimu tulizonazo na idadi ya watu, mkoa wa Dar es Salaam ndio mkoa unaoongoza kwa wapiga kura wengi kuliko mkoa wote Tanzania. Na kama chama cha siasa lazima tuwekeze katika mkoa wa Dar es Salaam, na mimi nikiwa mlezi wa kuchangia hizo kura nyingi kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nchi nzima watakusanya kura za kutosha, lakini Dar es Salaam tuna wapiga kura wengi sana. Kwa takwimu, jimbo linaloongoza ni Ukonga, linalofuata ni Kawe. Yana wapiga kura wengi. Kwa hiyo kama hatutofanya kazi nzuri ya kusimamia uboreshaji wa daftari, tutapunguza kura zetu. Na niko hapa kwa heshima kubwa kuja kusisitiza swala la maboresho katika daftari la wapiga kura, zoezi litakaloanza kwa mkoa wa Dar es Salaam tarehe 17. Kila mmoja aandike tarehe 17 mwezi wa 3 mpaka tarehe 23. Daftari la wapiga kura litakuwa likiboreshwa katika mkoa wa Dar es Salaam. Na mkoa wetu katika awamu hii ndio mkoa wa mwisho katika kufanya maboresho haya. Kwa hiyo niwaombe, tuko hapa, nimesikia mmejipanga, lakini nataka baada ya hotuba yangu mkija mkiniambia uboreshaji mkanipa taarifa, nitasema ndio mlijipanga. Kwa hiyo mimi niamini kwamba hatujajipanga, na baada ya hotuba yangu mkajipanga kwamba nimekuja kuwakumbusha tarehe 17 mwezi wa 3 kutakuwa na uboreshaji wa daftari la wapiga kura katika mkoa wa Dar es Salaam. Morogoro nafikiri tarehe 7, tarehe 4 leo nafikiri wanaanza, na wenyewe wafanye hivyo hivyo, kwa sababu baada ya Morogoro ni Dar es Salaam. Kwa hiyo niwaombe makatibu wa matawi, mabalozi wetu, makatibu wa kata, kamati za siasa kuanzia tawi, Kata, kamati ya shina, kamati ya wilaya, mkoa, jumuiya za Chama cha Mapinduzi, kamati za utekelezaji, vijana, UWT, wazazi kwa ngazi zote. Zoezi hili litakapoanza, anzeni na wanachama wenu mkajiulize hizo takwimu mnazozisema tuna wanachama 200 katika kata yetu au katika tawi, mmoja mmoja mmefuatilia kwamba kila mwana CCM atakuwa ameenda kuboresha taarifa zake, ameenda kujiandikisha. Mtaji wetu ni wana CCM wenyewe. Jipigieni makofi kwanza. CCM